Maafisa wa afya nchini Uganda wameripoti kifo cha pili kutokana na Ebola tangu mlipuko mkubwa wa ugonjwa huo nchini DRC ulipovuka mpaka na kuingia Uganda. Waziri wa afya ya Uganda Jane Ruth Aceng alitangaza jana kuwa Uganda imerekodi visa vitatu vya Ebola katika mlipuko wa kwanza kuvuka mpaka tangu kuanza kwa ugonjwa huo mashariki mwa Kongo mwaka uliopita.
Would like to inform the public of the confirmation of Ebola virus disease in Kasese District, Uganda.
Wagonjwa hao walikuwa wanatoka familia ya watu sita, wakiwemo watoto wanne waliosafiri kwenda Kongo kumhudumia ndugu na baadaye walihudhuria maziko yake baada ya kufariki kwa Ebola. Baada ya kurejea Uganda, ndugu wawili wa kiume wenye umri wa miaka 5 na 3 na bibi yao mwenye umri wa miaka 50 walipimwa na kugundulika na virusi vya ugonjwa huo. Mvulana mkubwa alifariki siku ya Jumanne na maafisa wa Wizara ya Afya wamefahamisha kuwa bibi yake pia alifariki usiku wa kuamkia Alhamisi. Shirika la Afya Duniani WHO pia limethibitisha kifo cha mwanamke huyo na kwamba watu wengine 27 waliogusana naye wametengwa na kuwekwa karantini. Mataifa ya Afrika Mashariki yamekuwa kwenye tahadhari kubwa tangu mlipuko wa Ebola ulipotangazwa katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Ituri iliyopo mashariki mwa Kongo.